Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri Julai 3 mwaka 2024 amepokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Chemba Gerard Mongera. Tukio hilo lililofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari John Merlin. Baada ya kufika Dodoma mjini, Mwenge wa Uhuru umetembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 7. Miongoni mwa mradi uliowekwa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Godfrey Mzava ni mradi wa kituo cha kurusha matangazo cha Dodoma Media Group.
Hadi sasa mradi umetekelezwa kwa asilimia 70, ambapo kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa majengo ya studio za radio, TV, jengo la walinzi, matundu ya vyoo, utengenezaji wa baadhi ya samani na uwekaji wa mifumo ya umeme na maji. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, gharama za mradi hadi kukamilika ni shilingi bilioni 1 na hadi hatua iliyofikia sasa kiasi cha shilingi milioni 700 kimetumika sawa na asilimia 70. Chanzo cha fedha hizi ni shilingi milioni 500 inatokana na matangazo ya biashara ya redio, shilingi milioni 200 ni mkopo na shilingi milioni 300 ni kutoka mapato binafsi ya wakurugenzi. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, kupitia vyombo vya habari vya Dodoma Media Group, jamii ya Dodoma itapata haki ya upatikanaji wa taarifa na elimu kwa umma juu ya masuala mbalimbali ikizingatiwa ujumbe wa tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ustawi wa taifa endelevu. Elimu itakayotolewa ni pamoja na elimu ya masuala ya uchaguzi, ikiwemo elimu ya mpiga kura, ambapo kutakuwa na kipindi maalum cha kuelimisha umma kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Pia itatolewa elimu juu ya lishe na kutakuwa na kipindi maalum kitakachozungumzia masuala ya lishe na elimu juu ya utunzaji wa mazingira na athari za uharibifu wa mazingira. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu utakapokamilika utatoa ajira kwa wafanyakazi 36, kati yao wanaume ni 19 na wanawake 17, miongoni mwao watu wenye ulemavu wakiwa ni watatu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kupitia taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Kwa heshima kubwa tunaomba utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu wa ofisi za Dodoma Media Group. Mwenge wa Uhuru hoye!
Kituo hiki cha habari ambacho kitaendelea kutumika vizuri kuendelea kuwahabarisha umma wa watu wa Dodoma na taifa letu kwa ujumla, wakiendelea kupata habari mbalimbali za kijamii, za kiutamaduni, lakini pia habari za kimaendeleo, za kisiasa na kiuchumi. Mwenge wa Uhuru oye! Wafanya kazi kubwa, kazi nzuri. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutengeneza mazingira rafiki kabisa ya uendeshaji wa biashara na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na uwekezaji katika masuala haya ya habari. Sheria na taratibu na kanuni zipo ambazo zimeandaliwa, ambazo ni rafiki kabisa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli hizi. Mwenge wa Uhuru oye! Tumeona na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika eneo hili.
Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2024, mradi huu wa utunzaji na uhifadhi wa eneo la wazi kwa shughuli za uuzaji wa maua, nyasi na vifaa vya bustani, tulikabidhiwa eneo hili rasmi kwa barua yenye kumbukumbu namba hiyo hapo kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa mwaka 2025, mradi huu umegharimu takriban kiasi cha shilingi milioni 27 na milioni 25 na laki saba, ikijumuisha gharama za usafishaji wa eneo hili unaloliona, uwekaji wa miundombinu ya maji, ununuzi wa malighafi za ujenzi kwa ajili ya kutengeneza vyungu vya kuhifadhia maua na sanamu za wanyama kama unavyoviona, na kuwalipa pia wafanyakazi wanaotusaidia. Mafanikio ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa kwa mwaka 2024, mradi huu umefanikiwa kuzalisha Na kuuza jumla ya miche 1,590,000 yenye thamani ya shilingi 795,000 kwa wadau mbalimbali tangu mwaka 2021. Pia tumefanikiwa kuboresha mandhari ya maeneo ya wazi na hivyo tumeweza kurahisisha usimamizi wa maeneo haya na kusaidia kutokuvamiwa na kugeuzwa maeneo ya vichaka na majalala. Pia tumetoa fursa za ajira za muda mfupi na tumetoa na za kudumu zaidi ya vijana 20, ambapo pia imeweza kutusaidia kujipatia kipato kupitia uuzaji wa miti, maua, nyasi na hizi sanamu za wanyama unazoziona mbele yako. Hitimisho, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024, natoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Jemedari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa kipaumbele katika swala zima la utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Kikundi cha Bagamoyo Garden kinaahidi kuwa balozi mzuri kwa vikundi vingine hapa Dodoma vinavyotunza mazingira kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ustawi wa taifa endelevu. Kwa heshima kubwa, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, tunaomba utembelee mradi wetu. Mwenge wa Uhuru oye!
Kwa mwaka huu wa 2024 inahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na katika kipengele cha uhifadhi wa mazingira tumekuja hapa katika eneo hili la Bagamoyo Garden kuona namna ambavyo mwananchi huyu anashiriki katika uhifadhi wa mazingira kwa uandaaji wa kitalu hiki na miche hii, lakini pia kupendezesha mandhari ya jiji letu hili la Dodoma. Lakini pia tumepokea taarifa ya kwamba tunaendelea na jitihada za upandaji wa miti na uhifadhi wa taka ngumu ambazo zinazalishwa katika eneo letu hili la jiji la Dodoma. Na katika maeneo haya mjini uzalishaji wa taka ngumu ni kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lazima taka hizo zihifadhiwe vizuri, ziondoshwe kwa wakati na kupelekwa katika maeneo ambayo yametengwa kabisa kwa ajili ya uhifadhiji wa taka hizo na uchakataji wake, kwa maana ya madampo ambayo yatakuwa yamebainishwa na halmashauri yetu ya jiji la Dodoma. Tunampongeza mwananchi huyu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ya kuhakikisha kwamba anaendelea kupendezesha mji wetu wa Dodoma. Tumetembelea, tumeona, na Mwenge wa Uhuru utaweka alama hapa ya kwamba ulitembelea na kuona jitihada hizi.